Naam, tusalie katika suala la vijana, ila katika taarifa tofauti. Mamia ya vijana wa kizazi cha Gen Z katika kaunti ya Samburu walijitokeza kwa wingi kumlaki kwa mbwembwe, shangwe na vifijo mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda. Vijana hao wameitaja hatua hiyo kama kumpa shukrani kutokana na msimamo wake wa kupiga kura ya la ama ya kupinga kwenye mswada wa fedha mwaka 2024. Akizungumza wakati wa makaribisho hayo, Lesuuda amepongeza vijana hao kwa juhudi zao na namna walivyojitokeza kwa wingi kumlaki, huku akiahidi kutekeleza majukumu yake ipasavyo kama mbunge wa eneo hilo.
Wamepewa kazi kama CEOs, hata kabla miaka 2 kuisha wafanyie watu wa Samburu kazi, wanaanza kukimbiza kimbiza siasa ya pesa 8. Nianguke nao, nianguke nao. Mulitituma bunge tutunge sheria. Kama Dairy Board wako na sheria ambayo wanafanya ati ndio wakuja kushika watu, watuambie walikuja kufunza watu wetu lini, watu wetu walisensitiziwa lini kwa mambo ya maziwa. Ngoja niwaambie hivi, sisi kwa bunge tumepatia hiyo Kenya Dairy Board pesa ya kuzunguka kwenda kufunza watu wetu na ya kununua maziwa. Hatukuwatuma wakuja kushika wamama wetu ovyo ovyo hapa. Na mimi nataka kuwaambia hivi, wakuje washike hawa mama leo ama kesho nikiwa hii Samburu. Watanishika mimi kwanza kabla washike hawa mama.
Kwa majuma matatu taifa la Kenya lilishuhudia maandamano yasiyokuwa ya kawaida.